Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa klipu zangu na mpenzi wa channel ya Tiba Facts Online TV. Leo tena ni siku nyingine tumekutana darasani, na katika kipindi kilichopita upande wa elimu ya dua tulikuwa tunaangalia majina barhatih, tukaelezana majina barhatih ni nini, unaona bwana yanasomekaje, yapo mangapi, na nikakueleza faida za majina hayo kwa pamoja, kama ukisoma utapata nini. Tukafundishana namna ya kuyasoma, utaratibu wa kuzingatia kabla hujayasoma na unayasoma kwa utaratibu upi. Sasa leo tutaendelea pale tulipoishia kwa wale tuliokuwa pamoja, na kwa wale ambao ndio mara ya kwanza wanaitazama video hii, basi nakukumbusha tu kwamba ni vizuri ukaitazame kwanza ile video ya kwanza, alafu ndio uje utazame hii, kwa sababu ile itakufungulia namna gani tuliweza kuelezana taratibu mbalimbali. Sasa leo sitaki kurudia zile taratibu tulizozieleza kama namna ya usomaji majina haya. Tutaendelea pale tulipoishia ili tuweze kwenda na muda. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kuitazama chaneli hii kabisa na haujawahi kuitazama kabla hapo au hujawahi kusubscribe, basi nakukumbusha usubscribe ili uweze kuendelea kupata darasa hizi kwa ukaribu na kwa wepesi. Kila ninapotoa darasa jipya basi unakuwa ni mwenye kulipata. Mbele yetu tunakwenda kuangalia utukufu wa majina ya barhatih, lakini kwa faida ya pamoja, kwamba majina haya yapo 28, lakini haya majina na faida za pamoja, yani unapoyasoma kwa pamoja au unapoyaandika kwa pamoja au unapotengeneza kombe la pamoja, lakini pia ipo faida ya majina moja moja. Sasa hapa tutaelezana faida ya majina yote kwa pamoja unapoyatumia katika mambo fulani fulani, unapata nini? Faida, miongoni mwa faida za majina haya barhatih katika matumizi ni kumwangamiza jini au shetani aliye katika mwili wa binadamu au katika nyumba. Yaani kuna wakati unakuwa umeshatupiwa mashetani wewe, wale wa kichawi. Maana mashetani wapo aina mbili. Kuna mashetani wanaotumikia uchawi na kuna wale mashetani wanaojituma wenyewe, yani wanakuja wanakuvaa wenyewe kwa sababu zao. Na sababu za kumuingia shetani binadamu, yani ninamaanisha jini. Jini ni katika jina la kiumbe, ni kiumbe aliyetengenezwa na Mungu au aliumbwa na Mungu, lakini shetani anapokuwa amebeba ile sifa ya uasi sasa ndo anaitwa shetani. Kwa hiyo jini, wapo majini wazuri ambao hawamwasi Mungu, wanafanya ibada na mambo yao mengine, wala hawakai kwenye vichwa vya watu, wala hawaji katika miji ya binadamu kusababisha vurugu na shida. Alafu wapo wale majini wanaokuja katika miili ya binadamu au katika majumba ya binadamu na kufanya mambo ya kuwatenza nguvu au kuwazuru binadamu. Sasa hawa ndio wanaitwa mashetani. Lakini yeye jini kama jini akibaki katika ile sifa yake ya ujini, hajamzuru mtu, hajamsababishia mtu madhara, yeye atabaki anaitwa jini kama jini. Kwa unaposikia jini wapo aina mbili. Yupo yule ambaye ameshamwasi Mola wake, anakuja huku kusababisha madhara, na kuna wale majini ambao wanakuwa wanamtii Mola wao. Sasa katika hawa majini wanaomwasi Mwenyezi Mungu na kuja kumtia mwanadamu madhara, wapo na wenyewe tena wa aina mbili. Kuna wale ambao wanajituma wenyewe, unaona bwana, wanakuja kwa niaba yao, labda mfano jini mahaba anakuja anakuvaa wewe katika mwili wako kwa nia ya kuzini. Ukiwa mwanamke utavaliwa na jini mahaba wa kiume, atakuwa anakuja anakuingilia katika maumbile yako, katika njia ya ndoto. Wengine wanakuja live kabisa hivi hivi, anakuja unamuona, anakutaka kimapenzi, ukibisha anakutenza nguvu, anafanya na wewe anaondoka. Mimi nishakutana na watu wa design hiyo. Mwingine akienda kuoga bafuni anamfuata kule, anamtokea, anamwambia nataka mapenzi na yeye, akibisha anamtenza nguvu, anafanya naye, anaondoka. Kwa hiyo jini mahaba waga na viwango, akifika kiwango fulani cha kuzoea zaidi anaanza kujidhihirisha kabisa. Alafu kuna wale majini wanaotumwa na washirikina. Hawa ndio majini wale watumikiao uchawi. Kwa hiyo hawa wanaweza wakawa wameamrishwa na mshirikina fulani, nenda kamtese fulani bin fulani, namna kama hivyo. Lakini pia kuna wale majini wanaotengenezwa na waganga wa kienyeji wanaitwa vizuka, ila wale sio majini, wale ni vizuka. Unakuta mtu anatengenezewa talasimu fulani, bwana wewe hii talasimu sijui nenda kaitungike sehemu fulani hivi na hivi kitatokea. Yule ni jini katengenezwa, wewe hujui tu pale. Sasa haya mambo sio mada yake, tuishie kwa hapo. Lakini sababu za kuingiwa mwanadamu na jini zipo kama za aina nne. Kuna jini mwenyewe kaja kukuvaa mwenyewe kwa mapenzi yake, kwa nia labda kuzini na wewe, mfano jini mahaba. Kuna jini anayekuingia kwa nia ya kulogwa, yani ametumwa na mshirikina aje akutie madhara au akutie maradhi fulani katika mwili wako, aje akutese katika mwendo ule, unakuta labda vitu vinatembea tembea mwilini, mara tumbo, mara wapi mara wapi. Alafu kuna jini kukuvaa wewe au kukuingia kwa nia ya kulipa kisasi. Ehe. Kisasi inakuwaje? Kuna wakati wewe unaweza ukamkanyaga jini au ukamtemea mate au ukamwagia maji au ukamwagia uchafu akiwa labda jalalani. Sababu majini wanakula mifupa, japo wana vyakula vingi, lakini miongoni mwa vyakula vya majini wale wanaolandalanda mitaani wanakulaga paka mifupa. Au umemtemea makamasi, hasa akakasirika na kuingia kuja kutesa kwa sehemu ya kulipa kisasi. Na sababu ya nne ni mtu kuwa anapenda maasi. Anapenda maasi, hataki ibada, anavaa mavazi ya ajabu ajabu kama tunavyoona mtindo wa maisha ya kisasa. Anasasua manywele katika mtindo wa kisasa, yani anakuwa yupo yupo. Basi jini pia anaweza kukuingia kwa kusema kwamba huyu mbona ana tabia kama za kwetu. Kwa hiyo wanasema labda huyu atakuwa rafiki mwema, ngoja tumuingie tuishi naye. Kwa hiyo sababu nne ndio sababu za kumuingia jini. Lakini zote na zote kwa hili nalokwenda kukuelekeza, una uwezo kumwangamiza jini aliyeingia katika mwili wako. Sasa kama ameingia katika mwili wako, labda umefanywa tiba nyingi hajatoka, au hujawahi kufanywa, ndio unataka tu umwangamize jini katika design hii, basi cha kufanya kama unahitaji kumwangamiza huyo jini au shetani aliyeingia katika kiwiliwili chako na kusababisha madhara au maradhi fulani, utakachokifanya utayaandika majina yote ya Barhatih. Tumeshaelezana majina ya Barhatih na nitakuwekea majina haya katika description hapo, nitakuwekea majina yote ya Barhatih. Kwa kama hauyajui, utakapoingia hapo utayakuta nimekuwekea. Sasa utaandika majina yote, lakini uandike katika lugha ya Kiarabu kama yanavyoandikwa. Nimekuwekea katika lugha ya Kiarabu na katika lugha ya Kiswahili jinsi yanavyosomeka. Kwa hiyo utaandika katika ile lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo utaandika majina yote ya Barhatih kwa kutumia wino wa zafarani. Zafarani ni wino ambao unatumika kuandikia kombe, yani kuandikia maandishi ya dua au sura fulani kwa ajili ya kuosha, afu utumia yale maji kama kunywa au kuoga. Kwa hiyo utaandika kwa kutumia wino wa zafarani katika karatasi nyeupe au katika chombo kisafi. Sasa katika chombo kisafi unapoandika yakijaa unafuta, unaandika tena yakijaa unafuta yale maandishi kwa maji. Ndio utaratibu wa kuandika kwenye chombo. Lakini kama kwenye karatasi utaandika karatasi paka ijae, ikijaa unaenda nyingine, ikijaa inaenda nyingine paka yatimie yote. Kwa hiyo utaandika majina yote ya Barhatih kwa idadi ya mara tatu. Kwa hiyo utaanza kuandika jina la kwanza mpaka la 21, mpaka la 28. Kama kwenye karatasi unaweka karatasi ya kwanza, unachukua karatasi ya pili tena unaandika jina la kwanza mpaka la 28. Unachukua tena karatasi ya tatu mpaka yote majina 28 uandike mara tatu. Kisha zile karatasi sasa, kama utakuwa umeandika kwenye karatasi, zile karatasi ulizoandika majina hayo utaziweka katika chombo. Na kama utakuwa ulikuwa unaweka kwenye chombo, wewe utakiwa uandike jina la kwanza mpaka la 28, ukimaliza unafuta, unaandika tena jina la kwanza mpaka la 28, ukimaliza unafuta tena jina la kwanza mpaka la 28, ukimaliza unafuta, ndio itakuwa idadi ya mara tatu. Kisha utazitia zile karatasi katika chombo, afu ndani yake utaweka na maji. Maji yaliyo safi lakini. Kisha maji hayo sasa utayasomea majina hayo yote ya Barhatih kwa idadi ya mara 7. Kwa utaanza ile Barhatih Barhatih kalili kalili tatili tatili turan turan mazial mazial bazial bazial tarkabi tarkabi mpaka jina lile la mwisho. Utasoma kwa idadi ya kwanza, tena utaanza Barhatih Barhatih kali kali tatili tatili mpaka mwisho. Mara ya pili Barhatih Barhatih kali kali tatili mpaka mwisho. Mpaka kwa idadi yote mara 7, utarudia mpaka mara 7. Unaona bwana. Baada ya hapo hayo maji yakishasomewa hayo majina ya Barhatih, Basi atapewa huyo mgonjwa, au kama ni mwenyewe anasumbuliwa na majini au mashetani katika mwili wake, atumie hayo maji kwa kunywa. Sasa maji yatakiwa mengi mengi kidogo. Atumie kunywa kikombe kimoja kutwa mara tatu, na maana asubuhi, mchana na jioni. Na vile vile mengine maji mengine atatumia kwa kuoga, lakini uogaji wake ni mfumo ule wa kujipakaa. Yaani chukua maji kidogo, unaanza kujipakaa usoni, unajipakaa kichwani, unajipakaa kifuani, mgongoni, mikononi, unatelemka mapajani, mpaka mwili mzima uenee, namna kama hivyo. Au kama ni katika kumuua jini au kumwangamiza jini au shetani aliye katika nyumba, labda mfano, labda unataka usafishe nyumba yako, labda unahisi kuna uchawi ndani yake, au unataka usafishe sehemu yako ya biashara, au unataka usafishe sehemu yako labda ya kazi, unajua labda hapo labda kuna uchawi ambao umewekwa lakini mimi sielewi elewi upoje. Basi utakachokifanya utamwagia mwagia hayo maji ndani ya nyumba ile, au kutumia kwa kupigia deki eneo hilo. Sasa ukifanya hivi nilivyokuelekeza hivi, kama utatumia kwa kunywa au kwa kudekia sehemu fulani, kama kuna jini yoyote lazima aangamie. Aking'ang'ania tu kukaa lile eneo, kwanza tu ukishaanza kutumia ile maji utaanza kuona kama mwili wako una mashetani kweli, utaanza kuona vitu vinatembea tembea mwilini, mara vinatoka huku mara vinatoka huku. Wewe usiogope, wewe tulia, ndio kazi ishaanza tayari hapo. Kwa hiyo utaanza kuangalia vinatembea tembea, ghafla vinapotea. Muda mwingine unaweza kushangaa vinatoka kwenye mguu vinaenda kwenye mguu, au vinatoka mgongoni vinakuja kifuani. Basi ujue huyo ni jini anahangaika, anataka kutoka. Kwa akizidi kukaa pale kwenye ule mwili anaangamia. Na kama ni kwenye nyumba, unaweza ukakuta ndani ya nyumba hiyo baada ya muda wa kufanya tiba hii ukaanza kuona viumbe fulani vinaanza kufa. Unaweza kukuta paka wamekufa bila sababu, japokuwa wewe hufugi paka, au nyoka wamekufa, unaona bwana. Au kiumbe yote ule unaweza kumkuta amekufa, basi ujue hao ni viumbe ambao walikuwa wanaishi ndani ya nyumba hiyo. Kwa hiyo hii ni njia nyepesi ya kumwangamiza jini aliye katika kiwiliwili au katika nyumba, kwa sababu haya majina yana nguvu nyingi. Kumbuka katika sehemu ya kwanza nimeeleza kwamba jina moja tu, acha haya majina yote 24, jina moja linamilikiwa na kutumikiwa na mahudamu zaidi ya 50,000. Kwa hiyo wale mahudamu unapokuwa umetumia lile jina au yale majina, wanakuja kukufanyia kile unachokihitaji wewe. Kikubwa tu ni manuizi yako kwamba nahitaji hichi kwa ajili ya nini. Kwa hata kama unasoma utatia nia, mimi nataka hivi kwa ajili ya nini. Kwa namna kama hivyo wao watafanya vile unavyohitaji. Kwa hiyo hii ni njia ya kumwangamiza jini au shetani aliye katika mwili wa mtu au katika nyumba. Faida nyingine ya majina haya Barhatih ni kupata urafiki na mahudamu. Yaani kama unataka sasa upate urafiki nao, yani hao watumishi wa hayo majina, unataka urafiki nao. Na nini faida ya kuwa na urafiki nao? Ukiwa na urafiki na mahudamu, wale watumishi wa haya majina, wao wanaweza wakakusaidia kwenye mambo mengi. Unaweza ukawa unahitaji ndoto, labda unataka kila jambo lako linalotaka kutokea katika maisha yako ulione katika ndoto. Kwa ukilala, kama kuna jambo linakuja zuri au baya, unaliona kwenye ndoto. Ukiamka unakumbuka, unaangalia nimeota hivi. Hata kama kuna mtu mbaya atakuja kesho labda nyumbani kwako kutembelea, kabla hajafika utakuwa umeshaambiwa kwamba kuna mtu atakuja hapo kadha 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 namna hii. Lakini vile vile ukiwa na urafiki na hawa mahudamu, unaweza ukawaomba wakufundishe tiba, elimu ya tiba ambayo we huijui, au ukawaomba wakufanyie kazi labda ya kumponesha mgonjwa wako au wagonjwa wako, wakusaidie au wasaidie kuzipandisha zile dua zako kwa wepesi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wao ni wengi na wao wanafanya kazi za Mwenyezi Mungu nyingi. Kwa vile vyovyote vile utakavyotaka, ukiwa na urafiki nao hawa wanaweza wakakufanyia, ila kwanza utengeneze urafiki nao. Ni kama vile wewe humfahamu mtu fulani, lakini wewe ukishamfahamu yule mtu fulani mkawa na urafiki, ndipo anaweza kuambia mimi bwana, mimi ni labda ni waziri au mimi na hivi. Sasa kulingana na nyadhifa yangu mimi nitakusaidia 1 2 3. Lakini kabla hujakuwa na urafiki naye huwezi ukayapata. Kwa na hawa ukiwatengeneza katika mazingira ya kuwa na urafiki nao, sasa baada ya kuwa wao wameshakuwa marafiki zako, basi wewe ndipo atakapoweza kufanyia mambo mengi. Kwa hiyo hii ni njia unaweza ukaitumia katika kujenga urafiki nao.
Na mtu atakayetengeneza urafiki na mahudamu wa majina ya Barhatih ana uwezo wa kufanya mambo mengi sana ya ajabu katika ulimwengu huu. Cha kwanza, ukitaka kupata urafiki na mahudamu wa majina ya Barhatih au watumishi wa majina ya Barhatih, basi utakachokifanya utasoma haya majina haya ya Barhatih kila siku asubuhi. Utasoma majina yote kwa idadi ya mara moja, na vizuri wewe umechoma au unawasha udi sandari udi au metro udi. Kuna udi ambao unaitwa metro udi, lakini katika ule udi unakuta chini kidogo imeandika sandari udi, au tumie sandari udi pure. Kuna mwingine umeandikwa sandari udi, ile udi ya nani ya mbao. Kwa wale waliosoma Kiingereza kuna wood ile W O O D, afu huku imeandikwa sandari udi. Ndio udi mzuri sana kwa kuwavuta au kuwafanya hawa makudamu wa Barhatih waweze kuwa karibu na wewe. Kwa hiyo ukitumia kuchoma udi sandari au metro udi vyote sawa. Lakini unapochoma ndo unakuwa unasoma yale majina. Kwa hiyo unaanza Barhatih Barhatih, Kariri Kariri, Tatili Tatili, Turan Turan, Mazjal Mazjal, Bazjal Bazjal, mpaka jina la mwisho lile Shamkhabaruhu. Kwa hiyo ukishasoma kwa idadi ya mara moja, alafu ukifika pale mwisho, yani umeshasoma mwanzo mpaka mwisho, alafu ndio unataja ile haja yako kwamba enye mahudamu, yani watumishi wa majina Barhatih, nahitaji kuanzia sasa munifanyie kadha kadha kadha. Kwa hiyo unaweza kusema nahitaji munisaidie labda kazi zangu za dua, napofanya dua basi na nyinyi munisaidie, au unahitaji kadha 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 kadha, vyovyote vile utakavyotaka wewe. Lakini utaratibu wa kuyasoma tumeshaelekezana katika sehemu ya kwanza. Yaani kabla hujasoma haya majina, unatakiwa kwanza kuswali rakaa mbili za sunatul haja. Ukishaswali rakaa mbili za sunatul haja, kuna utaratibu nimeuelekeza katika ile video ya kwanza. Ukishaswali rakaa mbili, na katika ile rakaa mbili kuna rakaa ya kwanza utasoma kul huwallahu 10 baada ya kusoma suratul Fatiha, na rakaa ya pili utasoma ile inanzalnahu fi lailatul qadri mara 10. Baada ya hapo ukifika kwenye sijida ya mwisho, ile ya ukiwa chini pale utasema ya wadudu ya wadudu mara 7, kisha ndio utataja haja zako pale. Baada ya hapo ni kufanya istighfari mara 100, mswalie Mtume mara 100, alafu utasema ya Latif ya Latif ya Latif mara 129. Huu ndio utaratibu, yani kabla hujasoma majina haya lazima uzingatie utaratibu huu, na nimeueleza vizuri katika ile sehemu ya kwanza ya utukufu wa majina Barhatih. Kwa kama hujatazama video ile, basi unaweza kurudi kule ukaitazama afu then ukaendelea. Kwa hiyo ukishasoma tu mara moja unataja namna kama hivyo, unataja haja yako pale, alafu then unaacha. Hii ni idadi ya mwisho kabisa, ni idadi ya kusoma mara moja, ni idadi ya chini kabisa. Hakuna kazi. Lakini kumbuka jina moja katika kulitamka unalitaja mara mbili. Kama ni Barhatih unasema Barhatih Barhatih. Kariri ni Kariri Kariri, Tatili Tatili Tatili. Hivyo hivyo jina lolote lile lazima katika kusoma ulisome mara mbili. Pia kwa mfano ukitumia vizuri majina haya kwa utaratibu huu ukadumu nao hata ndani ya wiki au zaidi, ukawa wewe unapenda kufanya hivyo hivyo kila siku asubuhi, labda baada ya kusali salatul haja, swala ya alfajiri ile, unautumia utaratibu, basi utaona maajabu yake. Na hii ni njia mujarabu sana. Na kama wewe ni mtu wa mambo ya dua dua au rukia, ukimsomea mtu labda mwenye mashetani katika mwili wake, basi utashangaa huyo mtu anapiga kelele sana kwa uchungu na maumivu makali kutokana na wewe kuwa na hao makudamu, kwa sababu ukishajenga urafiki nao, wao wanakuwa kwako, kwa wanakuwa wanatembea na wewe, na pale unapokuwa unafanya dua zako, wao wanakuwa karibu na wewe na wanakuwa wako tayari kufanyaje, kukusaidia namna kama hivyo. Kwa hiyo hizi ni njia ambazo unaweza ukatumia. Lakini vile vile pia unaweza kumwamrisha pepo, yani yule jini aliyepanda katika mwili. Kwa mfano labda amepanda. Sasa wewe kwa nguvu ulionao kupitia majina ya Barhatih una uwezo wa kuamrisha jambo lolote yule pepo na akatoka au akafanya, kwa sababu wewe unakuwa na nguvu za ziada katika mazingira ya kufanyaje, ya kuamrisha vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe jini kwako anakuwa ni kiumbe mdogo sana kwa sababu ya nguvu ulizonazo kupitia yale majina ya Barhatih. Lakini faida nyingine ya majina ya Barhatih ni kumzindua mtu aliyezimia. Kuna wakati mtu anaweza kazimia kupitia jini, mfano wale wanaoanguka kifafa, wale ni majini wanasababisha vile. Kuna wakati mtu anaweza kalogwa tu akazimia, na kuna njia zingine mbalimbali. Sasa iwapo kama amezimia mtu afu mmejaribu kumwamsha haamki, mmejaribu kumwamsha haamki, basi cha kufanya unaweza kutumia njia hii na ikakusaidia sana. Unachotakiwa kufanya, unachukua maji safi. Maji safi namaanisha sio machafu, yanaweza akanyweka au kuogeka. Ukishachukua yale maji safi, ndani yake utaweka harititi kidogo. Kuna dawa moja inaitwa harititi. Yaani ukienda kwenye duka lile linalouza zile dawa za kisuna zile, ukiwaambia nipatie dawa inaitwa harititi, iko kwenye kopo la rangi ya njano, inanuka sana, ina harufu kali sana. Tuambia kupatia harititi kidogo, kwa utachukua hiyo harititi utatia ndani ya yale maji, alafu utachukua na chumvi ya mawe utaweka ndani ya yale maji. Kisha hayo maji utasomea suratu Yasini mara tatu, ile ile Yasini wal Qur'an al-Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, mpaka ile aya ya mwisho ya 86. Utasoma kwa kurudia rudia mpaka mara tatu. Kwa hiyo ukishasoma Yasini tatu katika maji yale, na kila unapomaliza mara moja unapuliza katika yale maji. Na ukimaliza kusoma Yasini zote tatu utapuliza mara tatu katika yale maji. Kisha na vile vile kama hauwezi kusoma zote Yasini, utasoma Bismillahir Rahmanir Rahim, ile aya ya kwanza katika ufunguzi wa kila sura isipokuwa sura Tauba, ile Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa utaisoma hii kwa mara 40. Kwa utakuwa unarudia Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim mpaka kwa idadi ya mara 40. Kama utakuwa hawezi kusoma sura Yasini mara tatu. Kisha utayasomea hayo hayo maji majina yote ya Barhatih kwa idadi ya mara 21. Kwa hiyo hapo utaanza lile jina la kwanza Barhatih, Barhatih, Kariri, Kariri, Tatili, Tatili, Turan, Turan, Mazjal, Mazjal, Bazjal, Bazjal mpaka jina la mwisho. Ukifika mwisho ndo mara moja. Unarudia tena Barhatih, Barhatih, Kariri, Kariri, Tatili, Tatili mpaka mwisho, mpaka idadi zifike 21. Kwa sababu majina Barhatih unaweza ukasoma mara moja au ukasoma mara 7 au mara 11 au mara 21 au mara 45 au mara 47, ndio idadi zake hizo. Au mara 11, namna kama hivyo. Kwa hiyo utasomea majina yote Barhatih kwa idadi ya mara 21. Baada ya hapo utapuliza ndani ya maji hayo mara tatu. Yaani ukishamaliza kusoma majina ya Barhatih. Kisha maji hayo utamwagia huyo mgonjwa kifuani aliyezimia huyo. Ukishamwagia tu pale pop, utashangaa ule mgonjwa anafanyaje? Anazinduka. Yaani kama alianguka kutokana na jini ya uchawi atazinduka chap. Na kama atakuwa alishikwa huyo mgonjwa na jini ndio akasababisha adondoke, basi yule jini atapanda kichwani. Akishapanda kichwani, basi utaanza kufanya naye mahojiano kwamba kwa nini umemuingia huyu, kwa nini umemzimisha, na atakuwa hana ujanja. Vyovyote vile utakavyomhoji yeye atakwambia ni kwa sababu gani kafanya hivyo na mambo mengine mengi. Kwa hiyo hii ni njia mjarabu sana na ni njia ambayo ina uwezo wa kufanya mambo yakawa mepesi kwa njia rahisi kama hivyo. Lakini vile vile faida nyingine ya majina Barhatih ni kuondosha nuksi na mikosi. Nuksi ni nini? Nuksi zipo za aina nyingi, lakini nuksi unaweza wewe ukawa unaishi na jini ambaye jini yule labda ni jini mahaba, anakuwa labda hataki labda ufanye mambo fulani, labda hataki uoe. Mfano ukiwa na jini mahaba wa kike, wewe kama ni mwanaume, yule jini atahitaji yeye ndo awe mke wako. Kwa hiyo mnaweza mkazaa naye mpaka watoto, lakini wale watoto huwezi ukaona katika macho ya kibinadamu. Utakachoangalia wewe ni dalili tu, atakuwa anakuja anakuambia una mtoto, mtoto wako huyu na nini na nini. Na ukiwa ni wa kike utabeba mimba, utahisi mjamzito, utajifungua, utakuwa unahisi unanyonyesha, Dalili kama hizo, basi ujue tayari ushazalishwa wewe na jini. Sasa yule jini akijifanya tayari wewe ni mke wako au ni mume wake, anapoona wewe una mahusiano na mtu mwingine, anachokifanya ni kukutia nuksi, yani kukuvunjia zile bahati zako zile. Kwa mfano kama ulikuwa na kazi yako unashangaa unafukuzwa. Ukiwa na hivi, yani lengo ushindwe kuyamudu yale mahusiano unayotaka kuyaanzisha. Labda kama wewe ni mtoa pesa au ndio mtunzaji wa yale mahusiano, basi anakuvunja nguvu ili wewe ukose nani. Yani ujutie tu kwamba mbona kabla ya kuwa na huyu nilikuwa na mambo mazuri, lakini baada ya tu ya kuwa na huyu mambo hayaendi vizuri. Kwa hiyo unakuta ile pale inakuwa inasababishwa na nini? Na nuksi inayotokana na nini? Na jini. Lakini vile vile kuna wakati mwingine unakuwa umefanywa nuksi na washirikina, kwa sababu washirikina na wao wanaweza wakakufunika nyota yako, wakaipiga giza. Kwa hiyo wakishafanya hivyo katika mazingira ya kukuteza nguvu katika maendeleo yako, basi unaweza ukaanza kuwa na nuksi. Ukisha kuwa na nuksi, sasa zao la nuksi ndio mikosi inakuja. Mikosi ni kutokuwa na bahati. Sasa ile ukifanya jambo lako linaenda inaenda, ghafla linaharibika. Mara umeanzisha biashara, umeenda umepata ka faida kidogo, mara wiki ya pili unapata hasara ya kufunika mpaka mtaji. Kwa hizo zote ndio huwa zinakuwa ni nuksi na mikosi. Kwa hiyo nuksi ndio tokeo la kwanza, afu kinakuja kitu kinaitwa mikosi. Kwa hiyo kitu kama hichi unaweza ukakiondosha kwa kutumia majina ya barhatih. Unafanyeje? Na kwa sababu barhatih ni miongoni mwa dawa nzuri sana za kuondosha nuksi na mikosi katika mwili, na unapotaka kuondosha nuksi na mikosi katika mwili, basi unachotakiwa utayaandika haya majina ya barhatih yote kwa idadi ya mara tatu. Unatumia labda hata karatasi tatu nyeupe, unaandika ya kwanza, na uandishi utaandika kwa wino wa zafarani. Kisha utazitia zile karatasi katika chombo kisafi, halafu ndani yake utatia maji ya bahari. Kwa wale wanaoishi pwani, maji ya bahari ni rahisi kuyapata. Ila unapotaka kwenda kuchukua yale maji ya bahari, unatakiwa uende kwa manuizi, ukachukue kwa manuizi, kwamba nahitaji kwenda kuondosha nini? Mikosi. Kwanza tu maji ya bahari kwa mtu ambaye anapenda kuyaoga maji kwa nia, huwa yanasaidia sana kuondosha hata manuksi na mikosi. Kuna siri kubwa sana katika maji ya bahari. Lakini kama wewe unakwenda tu kwa ajili ya kuyachukua, basi unaweza ukaenda ukayachukua kwa nia, kwamba nahitaji niende nikaondoshe mikosi katika mwili wangu. Utachukua kwa nia, afu utaenda ndio utatumia hayo katika kuyawekea hizo karatasi. Na kama wewe unaishi ziwani, labda unapakana na ziwa, labda ziwa Tanganyika, ziwa Victoria, ziwa Nyasa, ziwa Manyara, sijui ziwa nini, basi utaenda kuchukua maji ya ziwa. Ukikosa maji ya ziwa, basi nenda kachukue maji ya mto yanayotembea, lakini nayo pia ni mazuri. Ukikosa hayo maji ya mto, ukatumie maji ya kisima kisichokauka msimu mzima wa mwaka. Yaani kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa kwanza hakuna msimu ambapo maji yalikauka katika kisima hicho. Ukikosa basi utafute maji mengine yoyote, lakini kama ni masika, basi unaweza ukatafuta maji ya mvua ya kutega. Maji ya mvua ya kutega ni yale ambayo unatafuta chombo, unaweka katikati ya uwanja, afu yale maji yanatoka juu yanashuka moja kwa moja kwenye nini? Kwenye chombo. Yale ndio maji ya kutega ya mvua. Kwa hiyo namna kama hivyo. Kwa hayo ndio maji ambayo utayaweka ndani ya hizo karatasi. Kwa hiyo hizo karatasi utaweka ndani ya maji hayo nilikutajia. Pia ndani yake utaweka na maji ya marashi. Maji ya marashi ni yale maji yanaitwa water rose. Ukienda kwenye duka linalouza dawa za kisuna, ukimwambia nipatie water rose, atakupatia. Yanaitwa maji ya marashi. Kuna marashi rose na maji ya marashi. Sasa wewe asikupe maji ya marashi kwa sababu asikupe hiyo marashi ya rose. Marashi ya rose yenyewe yako kwenye kachupa kadogo sana. Imeandikwa rose flavor. Hayo ndio marashi rose. Lakini yenyewe haya yanatakiwa utafute maji ya marashi yanaitwa water rose. Alafu ndani yake tena utaweka na chumvi ya mawe. Na hii chumvi ya mawe utatafuta hata iwe nyingi kiasi cha gao la mkono, yani ile inayoweza kujaa kwenye kiganja cha mkono. Ndio utaweka ndani ya yale maji. Alafu utaweka na habati nuksi. Habati nuksi.
Habati nuksi ni dawa moja ambayo ukienda dukani ukimwambia nipatie habati nuksi atakupatia kwenye yale maduka yanauza zile dawa za kisuna. Kisha baada ya kuvichanganya vitu vyote hivyo pamoja, hayo maji utasomea majina ya barhatih yote kwa idadi ya mara 21. Kwa hiyo utaanza barhatih barhatih kali kali tatili tatili tulan tulan mpaka kwa idadi ya mara 21. Kwa hiyo ukifika mwisho unarudia, ukifika mwisho unarudia, ukifika mwisho unarudia mpaka idadi hiyo ya mara 21. Baada ya kisomo hicho sasa, mgonjwa atatumia yale maji, yule mgonjwa mwenye nuksi atatumia yale maji kwa kuoga. Kwa hapo utakuwa unachukua yale maji unachanganya na maji yako kidogo ya kuoga, anatumia kuoga maji hayo kutwa mara mbili. Kwa ataoga asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda, na ataoga kwa ule mtindo wa kujipakaa, sio kuoga kama vile unaoga maji ya kawaida, yani unaoga unajipakaa. Kwa hiyo unaweza kukuta hata jagi moja umelioga wewe na amekutosha, kwa sababu unakuwa unajipakaa. Sababu mwingine anaweza akawa haelewi mtindo wa kujipakaa. Ni ule mtindo ambao unaoga maji lakini unakuwa unajipakaa. Kwa hiyo jagi moja linaweza likatosha mtu kuoga mwili mzima. Na ataoga kwa muda wa siku 7 mfululizo, ila iwe asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Hakika ukifanya hivyo utaondokana na kila aina ya uchafu na nuksi katika mwili wako. Na hii dawa ni mujarabu sana sana sana. Kwa hiyo hii ni njia ambayo unaweza ukaitumia ikakusaidia katika mazingira ya kunani. Inshallah kwa leo tutaishia hapa, lakini kuna faida nyingi sana tutaenda kuangalia katika majina ya haya barhatih. Faida zipo nyingi nyingi. Kuna kufungua mambo, kuwafunga mapepo wachafu wasirudi katika mwili na mambo mengine mengi tutakuja kuangalia inshallah. Mimi ni Ustaz Bashir na hii ni Tiba Facts Online TV. Lakini pia unaweza ukajipatia kitabu cha barhatih ambacho kina faida zote hizo na zingine nyingi ambazo hatujazieleza kwa bei ya shilingi 15,000 tu ya Kitanzania. Kwa hiyo ukiwa nje ya nchi unalipia shilingi 15,000 kwa pesa ya Kitanzania, kisha unatumia kitabu hicho kwa njia ya WhatsApp au email. Kitabu hichi kipo katika njia ya soft copy, yani nakala zile laini, sio hard copy. Yani ni kitabu ambacho unaweza ukatumia kwa njia ya mtandao na kikakufikia na ukaweza kukitumia kwa namna vyovyote utakavyoweza. Lakini utakapokipokea ndipo unaweza ukaenda ukakibadilisha kije kuwa kwenye nakala ngumu, yani hard copy. Ni wewe tu utakavyotaka mwenyewe. Ila hiyo process inafanyika katika wale wenye watu wenye na zile mashine za stationary. Kwa hiyo ukienda nacho stationary hicho kitabu wanakufanyia kinakuwa cha hard copy. Kwa hiyo utaratibu wake ndio hivyo. Kwa hiyo ukiwa nje ya nchi unalipia shilingi 15,000 ya Kitanzania. Kwa hiyo kama uko nchi ambayo haujui thamani ya pesa yako na thamani ya pesa ya kwetu ya Tanzania, utakachokifanya unanitumia ujumbe WhatsApp, shehe, mimi nataka kulipia lakini mimi niko nchi fulani, hebu niambie kwa pesa ya kwetu na pesa ya Tanzania ninatakiwa nilipie shilingi ngapi kwa pesa ya kwetu. Mimi nitakalculate, nitakutumia ujumbe kwamba ni kiasi gani utalipia. Kisha baada ya kufanya malipo utatumia hicho kitabu hicho katika WhatsApp yako au email yako, ni vyote utakavyochagua mwenyewe. Kwa hiyo huo ndio utaratibu. Lakini vile vile kuna wale watu wamenifuata inbox wanasema, shehe, gharama za kujiunga kwenye magrupu yako ni wewe utakavyotaka. Kuna magrupu ya aina hizi mbili. Kuna magrupu ya kulipia ambayo yanaendesha darasa hizi kupitia tiba kupitia Qur'ani na dawa za kisuna na tiba kupitia mitishamba na matunda. Kwa hiyo utakavyoamua wewe kwamba ukichagua mimi bwana shehe nataka kusoma grupu tu la matunda, miti shamba na matunda, mimi nitakwambia gharama yake kiasi kadhaa. Nataka yote Qur'ani na miti shamba, basi nitakwambia gharama yake ni kiasi kadhaa. Nataka ni la Qur'ani peke yake, basi nitakwambia gharama yake ni kiasi kadhaa. Kwa hiyo pale ni utakavyochagua ndivyo utakavyolipia, sio kwamba utalipia kwa vile ambavyo hutaki wewe. Sababu kuna wengine wanajua mitishamba, wengine hawajui Qur'ani. Kuna wengine wanajua Qur'ani, wengine mitishamba hawaitaki. Lakini kwa haya majina barhatih atafundishwa upande wa nini? Utakwenda kuyasoma katika upande wa grupu la tiba kupitia Qur'ani na dawa za kisuna. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kupata darasa hizo. Inshallah tukutane sehemu ya itakuwa sasa ni sehemu ya tatu ya utukufu wa majina ya barhatih na matumizi yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.